Shalom, ninawasalimu katika jina la Yesu. My name is Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Nimeletwa na Mungu kwa ajili ya wakati na majira kama haya. Nataka nizungumze na watu wa USA Marekani. Kuna unabii ambao Mungu amenipa kwa ajili ya nchi ya USA Marekani. Ni nchi kubwa sana na ni watu wanaitegemea hiyo nchi kubwa, lakini Mungu akazungumza na mimi kwa habari ya matengenezo juu yenu. Sikia, hii ni sauti ya Bwana, asema Bwana majeshi USA Marekani. Asema Bwana majeshi USA Marekani. Nikiwa nipo kwenye utulivu, Mungu akawa ananiambia waambie watu wa USA Marekani dhambi zao zimekuwa nyekundu sana, zimekuwa nyekundu sana, na Mungu ameghadhabika nazo. Uovu ambao mnautenda USA Marekani, Mungu amefikia sehemu amechukia huo uovu ambao unafanyika kwenye nchi yenu. Sasa nikawa nimeambiwa na Mungu, dhambi zenu zimefika mezani pa Mungu, zimefika usoni pa Mungu. Sasa nikasikia sauti kiniambia andika, nikawa ninaandika. Waambie wa USA Marekani watengeneze na Mungu, wageuke kuanzia nchi yao na rais wao na watu wao na mawaziri wao, kuanzia watu wakubwa mpaka chini, wageuke kama walivyogeuka watu wa Ninawi. Rais wa Ninawi anapewa taarifa juu ya kwamba Mungu amesema ataiteketeza hii nchi, atateketeza hii nchi yote, itakuwa majivu kwa sababu ya uovu wenu na dhambi zenu. Walichukua maamuzi ya kufunga. Walichukua maamuzi ya kufunga kwa ajili ya toba. Walifunga, mifugo ilifunga, kuku zilifunga, bata zilifunga. Kuna mnyama mwingine anaitwa simbishi, nao walifunga. Chochote kilichokuwa kwenye mji ule kilifunga, hawakula hawakunywa, wakafunga wakiomba toba, lakini wakavaa magunia. Na waombea USA Marekani, hii ni sauti ya Bwana, hii ni sauti ya Bwana, hii ni sauti ya Bwana, asema Bwana majeshi, asema Bwana majeshi. Tengenezeni na Mungu mapema kabla ya hasira ya Mungu haijawaka, kabla hasira ya Mungu haijawaka. Nikawa naiona neema kwenu watu wa USA Marekani. Haijalishi mmefanya mambo mengi ya kumkufuru Mungu. Ushoga, kuna asilimia nyingi zimepitishwa kwenu na kuna mambo mengi mabaya ambayo mmeyafanya huko kwenu na mmehalalisha kuwa sawa. Lakini nataka nikwambie bado naiona neema ya Yesu Kristo, naiona neema ya huruma ya Bwana inaweza kuwasamehe. Lakini mtapokubali kutii, msiseme ni ngozi nyeusi imesema, msiseme ngozi nyeusi, mseme Mungu amesema kwa ajili yetu, kwa ajili yetu tutakuwa salama. Usiseme kwa sababu ni ngozi hii nyeusi imesema. Basi sema pokea kwa sababu ni mtumishi wa Mungu Prophet Nyundo anayetumiwa na Mungu amepewa ujumbe huu kwa ajili yetu tutengeneze. Nikasikia mnatakiwa wote mwingie maombi ya mwezi mmoja wa toba. Nchi yenu yote muombe toba, kuanzia watu wa juu, viongozi wakubwa hadi chini, muombe toba. Wachungaji, maaskofu, manabii, mitume, wote muombe toba kwa unyenyekevu mkubwa, muombe rehema mbele za Mungu, na Mungu atawasamehe na Mungu atawarehemu. Licha ya hivyo ni kipengele. Hii ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya Bwana. Tengenezeni mapito yenu, asema Bwana wa watu wa USA Marekani. Niwaambie watu wa USA Marekani, niwaambie watu wa USA Marekani, tengenezeni na Mungu mapema, kabla hasira ya Bwana haijawaka, kabla hasira ya Bwana haijawaka, kabla hasira ya Bwana USA haijawaka. Tengeneza na Bwana, neema ya Bwana bado ipo. Amen. Shalom, shalom. Amen.